Melissa.
Kama nakujua.
Mi kaka yako Dickson. Mi Dickson.
Kwani unanijua mimi?
Kitu gani kimekufika? Sikia, twende nyumbani basi.
Sitaki. Kwetu unapajua mimi nakaa huko.
Twende nyumbani.
Sitaki kuishi.
Twende nyumbani. Melissa,
Nyumbani kwetu unapajua wewe.
nipe paka.
Oya babu, oya vipi?
Wewe unashika, unamjua huyo? Wewe unamjua huyo?
Unamjua huyo? Wewe unamjua? Wewe unamjua?
Wewe unamjua? Wewe unamjua?
Mimi ule wangu. Mimi ule wangu unasemaje?
Piganeni
Demu wako?
Ndio. Wewe unamshika na kumpeleka wapi? Wewe kumpeleka wapi?
Mimi mdogo wangu huyu, mimi mdogo wangu.
Mimi ule wangu.
Piganeni, piganeni nani?
Demu wako? Mimi huyu mdogo wangu.
Unataka kumpeleka
Piganeni wewe.
Mimi huyu mdogo wangu.
Piganeni hapo. Piga wewe, mpige. Mpige. Mpige wewe. Nishajua mnaogopana.
mdogo wako kivipi?
Hamna nguvu.
Mimi mdogo wangu baba mmoja anaitwa Melissa Johnson na mimi naitwa Dickson Johnson. Muda mrefu nilikuwa nikimtafuta mdogo wangu. Wewe unamjuaje? Imeniumiza sana na imeniuma sana kumkuta mdogo wangu hali hii. Sijui ni nini kimemkuta. Nakumbuka mambo mengi sana. Melissa hakuwa hivi. Hakuwa hivi kabisa yani. Alikuwa ni mtu mwenye akili zake timamu, alikuwa anajitambua pia. Mimi nimekuelewa, lakini katika hilo mimi sidhani kama labda nitakuwa na wazo. Labda tu nyinyi wenyewe msimamie na kuangalia itakuwaje. Mimi naogopa sana kuingilia hilo swala. Sasa nyinyi si ndio wakubwa? Mimi nafanyaje? Ah, basi sawa, haina shida. Vipi?
Safi kaka baba.
Safi, inakuwaje? Bwana vipi?
Sasa vipi hali?
Safi. Karibu.
Naona upo kakaangu.
Ah, mimi nipo. Nilikuwa naongea na shangazi hapa kuhusu ile issue ya baba mdogo. Mpaka sasa hivi bado kuna kitu ambacho sitofahamu hapa kinaendelea.
Basi mjadala mzito. Kuna ugeni hapa.
Namuona mgeni ila sijawahi ndio kwanza leo namuona.
Anaitwa Mbinde. Mbinde, huyu ni kakaangu anaitwa Dickson. Hapa ni kwetu. Kaka, huyu ni mpenzi wangu.
Sawa, haina shida. Nashukuru kufahamu pia. Karibu Bwana Mbinde.
Nimeona sio mbaya kuja kukutambulisha kwa sababu wewe ni kakaangu. Nitaficha mpaka lini? Huyu ndo kila kitu kwangu ambaye ananipa furaha.
Sivutii kuyajua maisha yako kiundani zaidi, ila natakiwa nijue maisha yako kiundani kwa sababu tayari umeshaingia katika familia yetu. Sawa eh?
Ndio.
Unajua huyu ni mdogo wangu wa damu kabisa, baba mmoja, umeelewa vizuri? Na huyu ni mwanamke, isitoshe ni mdogo sana, japokuwa tayari ameshaingia katika mapenzi na mambo mengine, lakini bado mimi namuhesabia ni mdogo kwangu. Kwa hiyo kila hatua ambayo anayokwenda natakiwa ni pia nijue.
Kikubwa zaidi nataka nijue kuhusu mdogo wangu na wewe, mahusiano yenu, malengo na dhamira yenu.
Okay.
Mimi niongee kitu kimoja. Hapo nyuma nilipokuwa naye mdogo wako kwamba kuna vitu vingi sana tulikuwa tunaongea. Kuna mambo mengi tulikuwa tunapanga. Alikuwa ananisihi mengi, ananifundisha mengi, na mimi pia nilikuwa namsihi kwa mengi pia. Kwa hiyo tuliongea vingi sana, hata kuvizungumzia hapa inaweza kuchukua muda, ila tulichokipanga kwamba nimsikilize anachokihitaji, anisikilize anachokihitaji, ili tuweze kufika malengo. Ndio maana tukathubutu na tukadiriki kufika hapa kwa nyumbani hapa kunitambulisha kama hivi. Najidhihirisha fika kwamba moyo wangu umejitoa vipi kwake. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna shida yoyote hapo mbele. Mimi nahisi tutafika mbali.
Nimekuelewa vizuri tu tena sana, lakini kitu kikubwa mimi nataka kwamba dhamira yako na malengo yako yawe ya amani, yawe ya upendo, kumpenda mdogo wako. Isije leo kesho na kesho kutwa kuna tatizo, sitopendezewa nacho hicho kitu ambacho kitakachojitokeza baadaye.
Sawa sawa.
Nampenda, namthamini, namjali mdogo wangu, na sikuona vyema kuingilia hisia zake na matakwa yake na maamuzi yake, kwa sababu yule tayari ameshakuwa sawa, eh? Ni mtu ambaye ana hisia zake na matamanio yake.
Ndio.
Kwa hiyo kama amekuona wewe, amekukabidhi moyo wake, unatakiwa wewe ulinde na uutunze ili muweze kuishi. Sio leo kesho kesho kutwa umekuja umemwaga alafu ukaja ukamsababishia mdogo wangu matatizo. Hicho kitu sitokipenda kabisa kijitokeze.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa? Kwa sababu hawa wanawake na wanawake siku zote ni watu ambao wanapenda ni watu ambao wakuongozwa.
Kwa hilo toa shaka.
Hawa ni viumbe dhaifu ambao wanaongozwa na sisi. Kwa hiyo kama mwanaume unatakiwa usimame sehemu yako ya wanaume ili kumuongoza katika mema na mazuri ambayo yanaweza kumletea maendeleo baadaye. Unaelewa vizuri?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, karibu sana nyumbani, jisikie huru yani. Yote toka siku ambayo ulifika nimekukaribisha, naendelea kukukaribisha kwa sababu bado hujanionyesha baya.
Melissa, nakupenda sana. Wewe ni mwanamke tofauti sana na wanawake wengine. Sijutii kuwa na wewe. Vingi unanifanyia, unaonesha jinsi gani unanipenda. Kwa hiyo ninakuthamini kwa vyote vinavyonifanyia. Na leo nikuhakikishie siwezi kukuangusha katika mahusiano yetu.
Nakupenda pia Mbingo. Ilinibidi nikuite hapa kwa sababu nimechunguza, wewe ni mwanaume pekee ambaye unanifaa kuishi na mimi. Kitu kimoja ambacho nataka niongee, nataka nifanye vitu, usijutie kuwa na mimi. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu na nitakukabidhi kila kitu. Na kingine, nimeongea na wakili jana, kaniambia kuhusu ile swala letu ilipowezekana kesho,
Okay. Swala gani?
na kuhusu hati ya nyumba.
Baby darling, na maana kumbe upo serious juu ya hili swala. Mimi nilihisi utani ujue. Are you sure?
Kwa nini kudanganya alafu nigundue nini?
Bwana, mimi utani hivi huwa sipendi. Mimi sitaki bwana utani hivi bwana. Mbona unafanya hivi bwana? Kabisa. Ni gani huu?
Na tukitoka hapo kama kesho kutwa tunaweza tukaenda benki tukabadilisha pia akaunti ikawa ya kwako.
Katika siku ambazo nina furaha, yaani furaha nilionayo hapa nashindwa kuielezea. Nakupenda bwana.
Napenda pia.